Siasa za Kenya kwa muda mrefu zimeendelea kujengwa na kufanikishwa kwa misingi ya kikabila, jambo ambalo limewafaidi viongozi wachache na kudhalilisha maisha ya wananchi wa hadhi ya chini. Semi za mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama hivi majuzi za kuitenga jamii ya Gikuyu zikizua tumbo joto miongoni mwa Wakenya na hata pia viongozi mbalimbali na kuwa dhihirisho tosha ya siasa za ukabila.
Sisi wote tukiungana mahali pamoja, nawaambia we will isolate them, it will be us against them. Na mimi sina woga kusema hiyo, kwa sababu enough is enough. Watu wa mlima ile inateleza, you hold on. Bado sasa mambo ni tofauti.
Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki akisema kuwa taifa la Kenya kwa kiasi kikubwa limejengwa kwa misingi ya kikabila, jambo linalochangia sana siasa za kikabila na hata ifikiapo mwaka 2027 zitachukua mkondo huo.
Kabila katika taifa letu, kwa sababu hata sasa tukiangalia Kenya yetu tumeanza tena kuweka misingi ya kikabila, misingi ya nepotism. Hata siasa za 2027 zitakuwa hivyo.
Ingawa kunao viongozi wengi ambao wamejitokeza kukemea matamshi ya ukabila kwa kiasi kikubwa, askofu mkuu ameweka wazi kuwa pia ni jukumu la kanisa kupambana na utengano kwa misingi ya kijamii na kujumuisha kila mmoja, akitoa mfano wa kanisa la ABC linalojumuisha makabila 48.
Lakini kanisa tunaweza kusaidia namna gani? Saa hii ABC ni ya makabila 48. 48 East, Central, Southern Africa na kule kwingine 48. Kwa hivyo sisi tukiwa kanisa ni lazima tudhihirishe ya kwamba mambo ya ukabila ni mambo yasiyostahili katika mioyo yetu na katika mipango, kwa sababu ilipaka matope kanisa la kwanza.
Kando na hayo, katika ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Starehe, kaunti ya Nairobi, askofu mkuu alitakasa na kuwapa daraja watumishi wa Mungu wakiwemo lay leaders, deacons na hata reverends, kiapo chao kikiashiria utendakazi kwa kujitolea kumtukuza Mungu kwa kweli na kwa watu wote bila ubaguzi. Fredrick Wambua, Undugu TV.